I want to read Apostle amesema number one, when Jesus was lifted on the cross, he was lifted. Yes. Na akasema number 1B. Hallelujah, tuwe pamoja. Number 1B. When he was lifted, he lifted us.
Yes. Yes.
Alituinua.
Yes.
Kama kuna gospel napenda, ni Mkristo ajijue yeye ni nani, na ingie mahali pake na atembee kama yeye.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Iko chini, iko juu unasema. Yaani uingie mahali pako na utembee kama wewe. So, kwa maana Apostle amesema Yesu Kristo aliinuliwa msalabani, na wakati aliinuliwa, I love Jesus my Lord, because ainuki peke yake na ananiwacha chini, anainuka na ananiinua.
Amen.
Haleluya. Jamani, dada zangu na ndugu zangu, mmeinuliwa. Yesu ameinuliwa na ninamuinua, lakini nawaambia mmeinuliwa. Mmeinuliwa. You are not just here. You are not just in Nakuru. You are not just in Embakasi. You are not just in Nakuru West. You are not just Kenya. No, you are seated in heavenly places. You are a different person in the mighty name of Jesus. So that's what I want to read. Just to back it with a scripture. Hallelujah. Let me read Revelation. Because Jesus did not just die for us, our Lord, atusamehe dhambi. Alitusamehe, and that is very powerful. And very foundational. But kuna kitu kingine alifanya. Na ndio hiyo na kurelease hiyo ya Gideon. I want to release it upon you. Ukitoka hapa utembee tofauti. Utatembea kama kichwa yako iko juu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Revelation chapter 1. Revelation chapter 1 verse 5 and 6. It's powerful. The gospel is powerful. Mmepata? And let me remind you something. Mind you, tumeingia 30 years in Lifami.
Wow.
Just the other day. Are we together? Usiseme mbona hajasoma. I'm just backing it. 30 years, we are 30 years now Lifami. Na tuliingizwa to the kingly anointing. Si tuliwekwa?
Yes.
Tulikuwa hapa spring.
Yes.
Tulikuwa man of God. Tukaingizwa kingly anointing.
Yes.
Tukawekwa hapo. Tukaingizwa officially.
Yes.
In the mighty name of Jesus, by the man of God. Aka declare that kingly anointing. It has been there. Lakini sasa kwa maana Kristo alitupatia. It's a position he gave us of ruling. Na sasa ilikuwa released the other day. Na mimi sasa hiyo acha hiyo. I will never leave it because I'm walking in it. Hallelujah. Let me read. Acha nisome. Revelation 1:5 and 6. And from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us, hallelujah, and washed us from our sins in his own blood.
Amen.
Verse 6. I want you to know who you are. And I want you usimikwe ndani ya who you are. And he has made us kings and priests unto our God, his Father.
Yes.
To him be glory and dominion forever and ever. Amen.
Amen.
Hati kama hujajijua wewe ni nani hapo, sijui hii meeting umekuja kufanya nini. Because huwezi rudi tu ukiitwa mama anakaa kwa nyumba, anaosha masufuria, housewife. No, the Bible does not say you are a housewife. This Bible does not say you are a housewife. Kama wewe ni mtu inasema, when he died on the cross, when he was lifted on the cross, he washed us with our own blood. And the derivative of that, what the result of that is, he made us kings and priests unto our God. So alitufanya tuwe wafalme na makuhani, makuhani wa kifalme.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
Alitufanya tuwe makuhani wa kifalme. Unajua kuna watu wananiangalia vile apostle alikuwa anasema na attitude. Lakini sasa wacha nikwambie, Bwana penye ameniweka, attitude haina uwezo. Na penye wewe Bwana amekuweka, attitude haitaendelea kuwa na uwezo.
Yes. Yes.
Na kama kuna kitu kimekufinyilia, hiyo attitude toa na Bwana akufanyie maajabu.
Yes.
Mungu wangu leo akufanyie maajabu. Mungu wangu leo akufanyie maajabu. Hallelujah. I'm going to back it with another scripture. I like two or three. In the mouth of two or three, a matter is come on, hallelujah, come on. Because tunaenda tukipanda. Sijui kesho itakuwa aje. Because tumetoka kwa Yesu aliinuliwa na apostle amesema aliniinua. That is what hiyo kitu imeniinua Sana. Aliniinua.
Sasa napokea neema ya kuwabana and lift me all you do.
Yeah.
And you draw many and you continue to lift us in all good areas.
In every good area in our life. Romans 5:17. Apostle has quoted it. Yeah, it's my scripture. In the Bible, you must have scriptures in the Bible zenye ni zako. You own them. You will take them by force. Yesu alisema the kingdom of God suffers violence. And the violence, they take it by force. Hallelujah.
Amen.
Romans 5:17. Umepata? I'm going fast. Hallelujah. For if by one man's offense death ruled by that one. Tumepata.
Yeah.
Much more which receive abundance of grace and of the gift of righteousness, they shall reign in life in one man, Jesus Christ.
Yes.
Hallelujah.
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 Nasikia hapo ikisema the word righteous. Apostle ametuelezea who is righteous. So it is a gift. You receive it. And when you receive that gift of righteousness, you receive abundance of grace.
Yes. Yes.
You begin to rule.
Yes.
Unaanza kutawala.
Yes.
Kwa maana it's not about you.
Yes.
It is about receiving the gift of righteousness.
Yes.
Do you know why I shout like that sometimes? Because naona wengine wakikaa ni kama you are saying. Because we are supposed to walk like him. We are supposed to be like him. We are predestinated to walk like him. Hallelujah. Nani hajachoka na kutembea kawaida? Nani hajachoka kutembea kawaida? Hallelujah. You know, you have blessed me when you say that the time has come for the God of this world to be cast out.
Yes.
Si alisema hivyo?
Yes.
Si Yesu wetu our Lord alisema hivyo? Wakati yeye alikuwa hii duniani, kwa sababu sisi tunafikiria ni kitu itafanyika kesho. Lakini wakati alikuwa duniani alisema wakati umefika wa kuzimu na mambo yake yote na ule mwovu akuwe cast out, and we fear, and the more we fear, the more we give him a foothold in our life. Yet tumeambiwa we have been given power over all his power, and we are supposed to rule over him, and everything is free to you and to your children. Hallelujah.
Hallelujah.
We are supposed to rule over him. We are supposed to rule over hell. We are supposed to rule over sickness. We are supposed to rule over poverty. We are supposed to rule over schemes of people. We are supposed to rule over thrones of people. Watu hawafai kukukalia. Hallelujah. Na nikalia ndio ni shout mpaka sauti yangu iishe. Na itaisha. Hallelujah. We are supposed to rule.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati wetu wa kutawala imefika.
Yes.
Wakati wetu wa kutawala imefika.
Yes.
Imetosha. I came to give him a final blow. Kwa maana kule Misri alipewa final blow. When the blood of Jesus was lifted as a symbol, it was just a symbol. Hallelujah. Wakati vitu zile zote zingine zilikataa, wakaletewa hii ikakataa, wakaleta hiyo wakasema ngo, wakaleta hiyo wakasema enda tu na mwache watoto, enda tu na muache pesa, enda tu na muache wanyama. Bwana Mungu wetu akasema, I'm going to do something. Somebody say, I'm going to do something. I am going to bring a final blow. Yenye shetani atawaachilia. Yenye shetani ataachilia pesa yenu. Yenye shetani ataachilia watoto wenu. Yenye shetani ataachilia urithi wako. And let me tell you something. Hii kitu lazima ikuwe ministered. Haifai kukaa kwa Bible tukinyamazia hapo. There must come out somebody, a prophet, an apostle, a pastor, an evangelist, an intercessor, and minister this thing. Was it ministered by Moses in Egypt? Was it ministered by Moses in Egypt? Na watu walitii. Acha kuniangalia ni kama niko na uso mbaya. Niko hivyo na going to minister kama mimi. I am going to minister. Was it ministered? Aliwaambia wamekataa hizi zingine. Nimeleta hii wamekataa. Wamesema enda tu hapo kidogo. Enda tu uabudu hapo mbali kidogo. Enda acha watoto wako. Because shetani ni mjinga na anajua ukiacha watoto wako hautaenda mbali, utakuwa kichwa yako iko wapi? Iko wapi? Enda na uache mali yako, enda uache ng'ombe zako. Umeacha pesa. Surely you can serve God without money. Nataka uinue mkono hapo kama you can serve God without money. Because nyumba yenye unakaa unalipa rent. Kanisa yenye unakaa unalipa rent. You can't serve God in this world of today without money. Even in the time of Jesus, he never used to walk without money. There was money, money will be there. Na wacha nikwambie kitu moja, naenda kukuachilia leo. Ametuachilia. Wacha Mungu Money. I release that money. Kwani pesa yako unatoa wapi? Wewe sio mwizi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Acha nikwambie kitu. Hiyo mapepo inajifichanga chini ya kitanda yako. Ikikuondolea pesa, ikikuondolea neema ya pesa. Leo tunaikanyagia chini. Leo tunaikanyagia chini. Let me tell you. Umaskini, magonjwa, kudharauliwa, kurudi nyuma, backsliding, kulialia, kuonewa, kanisa yako kuchezewa, maisha yako kuchezewa, kudanganywa na watu wajanja, kuonewa, kulemewa, kulemewa, captivity. Nimesema captivity. Kulemewa na pombe, kulemewa na bangi, kulemewa na madawa za kulevya, kulemewa na chochote, kulemewa na miraa, kulemewa na watoto, kulemewa na ndoa, kila kitu ambayo inanilemea.
Hallelujah. Glory, hallelujah.
Can I tell you something? Bwana alisema, tonight I'm going to do something. Na watanijua, wataniogopa. You will never see them again. Go and take a lamb. Enda ukachukua mwana-kondoo na mchinje na msiachie hapo. Haleluya, kijito cha utakaso. Na ukishamchinja, mchukue hiyo damu, msiachie hapo. Mchukue hiyo damu, mpake kwa milango, mpake kwa milango. Hapo tumesema tukae hapo. Aliwaambia msitoke kwa hiyo mlango. Ukishapaka hiyo damu, mkae hapo ndani. Na wakati nitakuja na hasira yangu na ghadhabu yangu nikiangamiza Egypt. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. When I see the blood, I will pass over you.
See the blood, I will pass over you. Malaika wangu wa kuangamiza ambaye hana huruma na yeyote, hataonyesha huruma kwa nyumba yeyote, lakini kila nyumba utaona damu ya mwanakondoo. I will pass over you. I will be your Pasaka.
Can I tell you something? May God pass over you. May God pass over your children. May God pass over your wealth. Yenye ulikuwa umekosea Mungu, may God pass over now. I release that blood of Jesus. I declare that blood of Jesus on you. Watoto ambao ni wagonjwa, may God pass over. Hapa alikuwa anafikiria ataenda wazimu. Ako kwa hii meeting. I wish angeinua mkono. Hautaenda wazimu. Hautaenda wazimu. Bwana amekuonekania. Haleluya. Bwana amekuponya. Haleluya. Kuna mwingine anasumbuliwa na inaitwa sleep paralysis. Apnea, ni kama ako awake, ni kama ako asleep, na anakamatwa na kitu mpaka anapiga nduru. Hajui ni nini, na ako tu kwa hii meeting. Hiyo kitu imeisha, hiyo uchawi ya nyanya yetu. Yako. Imeisha. Kuna wengine wana sleepwalk in the night na anasema hii ni kawaida, sio kawaida. Bwana amekukomboa in the mighty name of Jesus. Haleluya. Kuna wengine wamelia sana kwa ajili ya watoto. Unajua nimekasirikia shetani kuhusu watoto wetu. Kwa ajili ya watoto wao. Imetosha. Imetosha watoto wetu watokelezee. Wajulikane ulimwenguni. Wapone na ndoa zao zipone zote. Hajapata ndoa apate. Watoto wetu wote ni fami. Watoto wa wageni wetu, wa marafiki zetu. Watoto wako. Hata Mungu natuma laana. Mtu anaona mtoto wako somewhere na anafikiria anaweza mroga. Mara ya mwisho. Umetuma hiyo laana. Shetani yuko. Nimesema mara ya mwisho. Hata kama huyo mtoto ako wapi. Kama unajaribiki kuroga mtoto wa mtu, mtoto wako, mara ya mwisho imetosha. Kama Crushed under your feet. Na nyamaze once and for all. Because alinyamaza Egypt, alinyamaza Misri. Alinyamaza ama hakunyamaza? Alinyamazishwa ama hakunyamazishwa? Wakati hao walikuja wanakuja wanafanya tumiujiza kidogo kidogo, walifika wapi? Walifika mahali wakasema, hapana, hii ni mkono wa Mungu, hii ni kidole ya Mungu, wachana na hawa watu waende. Wachana na hawa watu waende. Natangaza kuachiliwa. Natangaza huru. Uwe huru. Utawale. Nairobi, Nakuru, na ninasema uanze kutumiwa pesa. Unajua ni pesa ngapi nimetumiwa kwa ajili ya hii meeting? Na bado naendelea kutumiwa. Na kama unasikia usikia, ndio uchukue hiyo paka. Nachokonoa tu watu na wapenda. Si ati nakuona. But nasema tangu hii mkutano ianze, niliambia Mungu Easter inatoanga pesa. So sasa nianze kutumiwa pesa. Nimetumiwa pesa. Nikatumiwa pesa. Nikalipiwa school fees. Hata leo morning nimetumiwa zingine. Unacheka. Nilikwambia hii mkutano inaachilianga pesa. Lakini ukiweka karoho kadogo useme ai wanatuitisha pesa, hiyo pesa iko jangi. So from today fungua moyo wako kuhusu Easter. From today fungua moyo wako kuhusu Easter na ukitoka hapa tumiwa pesa. Ukitoka hapa utumiwe pesa. Sadaka zenye zimekataa ziachiliwe kwa ajili yako. In the mighty name of Jesus. Nani atatumiwa pesa Monday? Kesho, Monday. Wengine wanasema mbona sio leo? Mimi wacha niende kama mimi. Wachana mimi niende kama mimi. Nani atatumiwa pesa Monday? Utanitumia 100 nikunywe soda. Ndio tukue na ushuhuda. Ndio tukue na ushuhuda. Ama utume sadaka. Utanitumia 100, sijakuitisha mingi. Monday ukitumiwa pesa, utumiwe from America. Unajua nimetumiwa pesa from America times two because of this meeting.
25.
Hebu soma 24.
Shall the prey be taken from the mighty, or the lawful captive delivered?
That's what I wanted. That is what I wanted.
But thus saith the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away from him, and the prey of the terrible shall be delivered. For I will contend with him that contended with thee, and I will save your children.
Amen. Hallelujah.
That is your promise. Because 24 inasema even the legal captive. Kama umeshikwa mateka legally, sio rahisi uachiliwe. Ni kweli ama si kweli? Lakini Mungu ana overturn. Anasema even the legal captive. Hata mwenye ameshikwa mateka kwa ajili kuna kitu alifanya. Damu ambayo inatiririka right now, lazima uachiliwe. Lazima uachiliwe. Hata kama kuna kitu ulifanya, ikastahili upitie hizi mambo zote, inabidi uachiliwe. That long captivity in your life, that long captivity in our children's life, lazima ikome, lazima ikomeshe. Kanisa sio ya kuchekelewa. Lifami Living Faith sio kanisa ya kuchekelewa. Tumekomboa watu wengi sana, tumefanya maajabu, tunajulikana mpaka Amerika, tunajulikana all over the world. Na hii anointing ilikuwa released hapa ya kingship anointing. Hallelujah.
Amen.
Lazima mwanadamu afike mahali aamue enough is enough. Imetosha. Na mimi niko na furaha. Niko na furaha. Hallelujah. Because ilifika mahali Esau akakataa. Aka break the yoke. Na kama mtu ambaye hakuwa na agano na Mungu, he broke the yoke of Jacob. Wale wako juu kidogo watanielewa what I'm saying. You can also break every yoke. And how are you going to break the yoke? Apostle alisema the way you think, the way I think, that is how you break the yoke in your life. It's not kuvunja, it's the way you think. Change the way you think. Hallelujah, change the way you think. Change the way you think. You are a power. You are a king.
Amen.
Everything is going to agree with you.
Yes.
Everything is agreeing with you.
Yes.
Chenye unataka kuhusu watoto wako is agreeing with you.
Yes.
Bwana anaenda kufanya chenye unataka.
Yes.
Unataka nini? Well, leo kwa hii meeting, in fact Bwana anakuuliza swali moja. Unataka nini?
Wow.
You want to be a king? Then may you walk. He is, but it must be released by a man of God. Hallelujah. When Jesus was 30 years and he entered his ministry, he was God, but he was released by a man, John the Baptist. When David was 30 years and he entered the king, he was released by the king, the kingdom of Judah. When Joseph was suffering in jail and he entered 30 years into his kingship, he was given that kingship by an heathen king. Is it Herod ama alikuwa anaitwa nani? In Egypt. Pharaoh. Si alimwambia, "Today I put you in charge. Leo nakuweka in charge." So hii ufalme, wacheni niwaambie, iko kwa Biblia, lakini mtu asipokuja akwambie shika ndio hii nimekupatia, you will never walk in it. Paul na Barnabas, they were in the book of Acts. Ilibidi the church, hata hakukuwa na mtume mwingine mkubwa, the church ilibidi uwapatie hiyo apostleship ndio wakuwe released. Hallelujah. Never joke with the man of God. That's what I'm saying. Hallelujah. He's the one who releases you. Na leo ameturelease. Hallelujah. Ameturelease. Jesus has lifted us and sat us in heavenly places in Christ Jesus. We are not just seated here. Hallelujah. I am a power. Unajua ukiniambia amen sasa tuseme you are a power. I am a power.
I am a
I am a fire.
I am a fire.
I am a king.
I am a king.
I am ruling.
I am ruling.
Mimi ndio kusema.
Mimi ndio kusema.
Mama umenyamaza. I wish ungejua. Fungua mdomo useme. Sema wewe ndio kusema. Na Bwana akuponye kabisa. Mama, Bwana akuponye kabisa. Hallelujah. Na acha nikwambie mama, ukitoka kwa hii meeting, utoke kama uko a young girl. Utoke like a young girl. Utoke like a young girl. Bwana yako akuangalia sema huyu ni bibi yangu ama sio yeye. Na hiyo ndio upako nimekuachilia. Uso yako inabadilika, maisha yako inabadilika. In the mighty name of Jesus.